Mdundovibe TV. Subscribe to my channel.
Oh, brother, mambo vipi?
Njoo niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kama kawaida.
Bana, unajisikiaje leo kushinda dhidi ya Kagera?
Nasikia furaha, nasikia furaha sana.
Bana, mechi inayokuja ni dhidi ya Yanga.
Ndio.
Tunatuma salamu gani au tunawaambia nini da Young Africans?
Wape salamu. Sasa unajua kilichofanyika hapa, kikosi chako inabidi kuchezesha kama kilivyo. Watatu jana waliweka watu wao reserve wa kutegemea kwamba watashinda. Mwisho wa siku wamesuluhu. Lakini sisi kushindwa kwetu sisi kwamba game inakuja tunapiga tena.
Bana, ile kauli ambayo wanasema bila Clatous Chota Chama hakuna Simba, wewe unaizungumziaje?
Sio kweli. Huo usemi tu sio kweli. Unajua siku ya dena ukai kukucha. Mimi naomba tukutane Jumamosi.
Brother, mambo vipi?
Eh bana fresh.
Hongera kwanza kwa ushindi wa bao 2 dhidi ya Kagera Sugar.
Eh bana, sisi kama kawaida yetu sisi tunakuzidi kupata burudani, mambo bulbul. Simba tuko sawa sawa. Nafikiri kila mtu anaona pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari.
Bana, last time baada ya kufungwa sijui ilikuwa Prison, sijui ilikuwa na timu ya mwisho hapa. Tulipiga story na wewe, ulionekana kupaniki sana. Ulisema kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba hawajui thamani ya jezi ya Simba na hawajitumi. Bana, leo imekuwaje kwani?
Eh bana, unajua tunaelekea kwenye mechi moja kubwa sana tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi zile, kila mechi ujue na staili yake. Kwa sisi tunacheza mechi kutokana na jinsi timu ambayo tunacheza nayo. Kwa mfano jamaa zetu watani wa jadi, hiyo mechi tutakacheza nao sisi kwa kweli watu waamini jinsi kipigo watakachokipata. Mimi nachowashauri jamaa zangu wa Yanga wasije uwanjani kwa wingi, watu wachie uwanja tu ujaze wenyewe tu. Kaka mimi nakwambia.
Bana, kama nikikupa nafasi ya kupanga kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Yanga, unaweza ukapanga vipi?
Bana, kama kawaida golini pale lazima tumchezeshe kwanza mlokole Kakolanya kwanza. Anaanza Kakolanya.
Kwa nini sio Aishi?
Aishi unajua yeye kashacheza cheza mechi nyingi, kwa hiyo na yeye Kakolanya naye inabidi sasa hivi naye aonekane. Unajua Simba na kikosi kipana na ina makipa wengi, kwa hiyo naye Kakolanya sio mbaya naye kama ataanza. Kwa hiyo Aishi Manula naye atapumzika. Sasa hivi atakuwa anacheza kidogo Kakolanya, tutaangalia na sisi jinsi uchezaji wake.
Namba 2.
Namba mbili kama kawaida sana inajulikana Tanzania nzima, kuna namba mbili kama Shomari Kapombe. Hakuna namba mbili. Shavu la kushoto huku Shabalala. Hapa 4 na 5 sasa hapa mwalimu ndo kazi anaye. Hapa ndo kazi anayo. Sasa pale ataangalia, aiza mchezeshe dogo dogo huyo ame na babu yetu Onyango au Wawa pamoja na Kene. Ndiye ataangalia mwalimu. Yaani tuna wachezaji.
Fika namba ngapi hapo brother, malizia. Umefika namba ngapi?
Mimi nimefika namba 5, nimefika namba 5.
Bana brother, malizia 6 na 7 ambao utawachezea dhidi ya Young Africans.
Naam.
Malizia kikosi.
Unasema
Bana, brother ameishia namba 6 kupanga kikosi ambacho kitakachoanza dhidi ya Young Africans. Malizia 7 8 mpaka mwisho.
Kwanza naitwa Amini, labda nikianze upya mimi kama mimi, kipa Kakolanya, mbili mbili anacheza, tatu anacheza Shabalala, nne anacheza subiri, nne Pascal Hawa, tano anacheza Babu, sawa eh?
Onyango.
Onyango, umeona? Sita anasimama mwenyewe Mkude Junior, sawa eh? Saba kama kawaida anasimama ule mtoto Konde Boy, sawa? Na nane anasimama na Bwalya, au sio bwana? Tisa anasimama Chama, 10 anasimama Boko, 11 anacheza Mugalu, shughuli ishaisha.
Hapo nakuwa tumemaliza mechi.
Hapo tushamaliza.
Tunatabiri tunawapiga ngapi siku hiyo?
Yaani mimi binafsi Yanga kama nitawakosa goli 4, mimi siji tena mpilani. Siji mpilani kama nitawakosa goli 4.
Bana, tuko na shabiki wa Yanga bwana ambaye amekuja kuangalia mechi dhidi ya Kagera Sugar. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mbona tumekuja na jezi kwenye mechi ya wenzetu?
Kawaida yangu kwa sababu ni mwana Yanga lazima nivae jezi yangu.
Ushindi wa leo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar wewe umekutachi kiasi gani?
Ushindi wa leo haujanivutia sana, lakini ndio hivyo, mwenye bahati amepata bahati yake.
Bana, tunaelekea game dhidi ya Simba Sports Club. Ni timu ambayo inacheza vizuri of course tunajua, lakini pia Yanga ni timu ambayo this time inacheza sana kwa jihadi. Tunategemea ushindi mkubwa sana. Unatabiri nini dhidi ya Simba Sport? Unahisi tunawapiga ngapi siku hiyo?
Kwa mimi kama mshabiki wa Yanga natabiri goli 5. Kwa sababu Yanga tangu ianze kucheza haijapoteza mchezo.
Ndio.
Msimu uliopita Yanga aliondoka na pointi 4 dhidi ya Simba. Mechi ya kwanza alifunga, mechi ya pili wakatoka suluhu. Nikikupa nafasi ya kupanga kikosi cha Da Young Africans kitachoanza dhidi ya Simba Sport, tunapangaje?
Lazima kwanza awepo baba mzazi Haruna Niyonzima na Tulusita Kisinda. Alafu kwa nyuma lazima awepo Amini Molo na Mwamnyeto. Hawezi akapita mtu yoyote yule.
Tunaendelea sasa mpaka watu 11 pale.
Watu 11 kwa maana ya kwamba kuanzia nyuma mpaka mbele.
Mpaka mbele mpaka kipa pale.
Kipa lazima awepo Nata Mnyata. Alafu
Twende tuendelee. Wajua wachezaji wako.
vuruga huyu ananivuruga.
Brother, njoo bwana msaidie.
Naam.
Tunakujua wewe ni Da Young Africans.
Tena damu.
Sawa, leo kwanza umekuja hapa kufanya nini?
Leo nilikuja, yani kama nilikuja na irizi zangu kuangalia wenzangu watakacho kukifanya, ila nilichokigundua bana, nimeona kabisa Kagera wameonewa kuanzia usafiri waliokuja nao, wamekuja na tata. Siku nne wako barabarani. Kulingana na uchumi wao ndo wamefungwa. Sasa tunacho yani kuanzia yani Kagera imeanza kufungwa kuanzia na tajiri wao na mmiliki wao. Wamekuja na tata siku nne barabarani, sawa? Alafu pili
Twende.
refa leo bwana, ile penalty sikuiona, na ndo sababu ya lile goli la pili kwamba baada ya kuanza kuani kutafuta kulipiza wakajikuta wamefungwa.
Bana, tunaelekea game dhidi ya Simba. Tunajua Simba quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia tunajua muunganiko wa timu ya Sport Simba, au sio? Yanga ni timu ambayo watu wanasema inacheza pira makande, haichezi pira biriani, au sio? Yanga pia ni timu ambayo watu wanasema ni vitu ambavyo vinasadikika kwamba kuna ndele na nini na nini kupata ushindi, au sio? Wewe kwa sababu nimempa mwanao nafasi hapa nipangie kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Simba. Kama amesahau fulani nakupa wewe sasa unipangie 1 hadi 11, tunaanza nana nani?
Kwanza nijue hilo pira la Makande mnaongelea Yanga ya mwaka gani? Ni Yanga ya mwaka gani niulizeni?
Yanga ipi ilikuwa inacheza pira makande?
Hiyo pira Makande labda ilikuwa miaka iliyopita kama 10. Sasa unasema hivi nipange kikosi. Mimi ninaamini kama ni kocha, hata nikifunga macho hivi nikisukuma wachezaji wakafika 11, timu inatosheleza kupata ushindi. Sina maana ya kutaja wachezaji kwamba nitakuwa ni ushindi. Timu ya Yanga ilipofikia sasa hivi hata uwasukume wachezaji 11 wataleta combination inayotakiwa katika football.
Bana, labda kitu cha mwisho ambacho mashabiki wa Yanga kama wanakuwa na wasiwasi, unahisi kwa nini?
Hapana kaka, kama unavyoangalia mashabiki wa Yanga hawana wasiwasi, ndio maana kama leo tunatamba.
Anaogopa huyo.
Tunacho wasiwasi wetu waliotuzunguka ni wapinzani wanatumia bangi.
Umesikia? Mimi ninachosema hivi, Yanga sio timu. Yanga ni shule ya wanafunzi wa MEMKWA ambao wasiojua kusoma, ndo Yanga. Sababu kocha hawezi kutoka kufundisha watoto wadogo awali akaja kufundisha watu wazima. Huyu sio kocha, huyu ni mgonjwa. Angalia mpira anaocheza Simba, umchukulie kama Chama Mwamba Lusaka. Wewe unamchukuliaje? Atabeba kijiji kile chote akiwa pamoja na Konde Boy. Umenielewa sijui?
Bana, sasa hivi Yanga wao wanajisifu, wanasema wana ukuta wa CCM.
Sawa sawa.
Sawa, ukuta wa chuma.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Tunawaambia vipi kina Chama kupenetrate pale?
Mimi ninachosema Bakari Nondo Mwamnyeto namfahamu. Nje ndani kwao nishampeleka nje ndani, sio beki. Beki wao aliyefanana na ndovu yule, yule sio beki. Yule kazi yake ni kusukuma watu. Umeelewa? Yule ni mpiga kareti. Kama ukimchukulia mtoto
Nani huyo mpiga kaleti?
beki wa Yanga yule mzee mzee yule, wanasema aje sajili mzee. Wana beki mzee pale.
Simjui.
Sio Unyango. Unyango utamzungumzia Unyango? Achezi Yanga. Umeona?
Nani huyo?
Yule sio Unyango, huyu nani? Omolo. Umeona? Huyu Omolo huyu sio beki. Watu wanaona, wananunua marefa, wanafanya nini? Jana wamepigwa goli moja, nyuki hakuna uwanjani. Na sehemu yoyote ile, nikuambie, anapocheza Simba, vielele wa Yanga lazima wawepo. Umenielewa? Ukiangalia angalia leo mpira uliopigwa.
Umeona pointi 3 muhimu pap, watu kwa pani.
Pointi ngapi sasa hivi mmefikisha?
Sisi tuna pointi 19.
Pointi 19.
Uliza na magoli mzigo ili Yanga apate tabu.
Sawa, mna magoli mangapi?
Tuna magoli 18.
Mna magoli 10. Yanga iko nafasi ya ngapi kwa msimamo?
Yanga amekaa tu pale, tumemtuliza pale. Nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza. Umeelewa? Pointi 3 tunabeba kwake. Umenielewa? Pointi 3 zingine tunabeba tena kwake, mizunguko yote miwili. Umenielewa? Tunampiga. Umenielewa? Nachosema hivi, wana Simba Jumamosi tujayo humu ndani wanakula 3-4.
Chama kaonekana kaumia,
Chama hajaumia. Unavyomzungumzia Chama, Chama sawa na mtu ambaye ametulia. Umenielewa? Chama yuko makini. Umenielewa? Hajaumia. Yule katoka kapumzika. Umenielewa sijui? So Yanga waje waichambue Simba, hawezi kuichambua Simba. Simba saizi inasubiri ingia vipi?
unawapa nini salamu gani hapa Yanga?
Sikiliza nikwambie.
Yanga nawapa salamu ya kuchukua goli 4. Kama kawaida 4 zinawatosa. Na nawapa salamu. Sisi kwetu tunaita jezi za Yanga. Kuna manyasi fulani tunaita malumbalumba ndo Yanga.
Morrison hayupo kwenye mchezo huo.
Sasa
Lakini pia Meddie Kagere.
ngoja nikupangie kikosi babu.
Twenzetu.
Kupangie kikosi. Tulieni niwapangieni kikosi.
Twenzetu.
Kama kawaida, nyuma atakaa Beno Kakulanya golini. Umenielewa? Atakuja akitoka hapa atapiga Shabalala. Atapiga Shomari Kapombe. Umenielewa? Atakuja atapiga nani? Onyango. Atapiga Kennedy Juma. Wazee wa fujo hao. Umenielewa sijui? Ukitoka hapo utafika katikati unakuta stendi za vyuma Mkude Jonas. Umenielewa?
Nungunungu.
Ukitoka hapo unakuja 9 kule tunampa Bwana Boko. Umenielewa sijui?
Wewe umeona hesabu Kirumi?
Sio Kirume. Hiyo ni hesabu inayokupa mimi kama mshabiki wa Simba. Umenielewa sijui? Kwa maana ninachowaambia washikaji, Simba muiache kama ilivyo. Umenielewa sijui? Simba muiache kama ilivyo. Umeona na watatokea wapi? Umchukulie kama Chama. Chama huwa anabeba kijiji kama kawaida yake. Kwa mantiki huwezi kumwacha mtu yeyote. Umenielewa sijui? Na Chama sio mchezaji wa kawaida. Wao waliambiwa wanataka kumnunua Chama, uwezo wa kumnunua Chama hawana. Wameambiwa wapange hela kutoka Kariakoo mpaka Mbagala rangi 3. Hela imekata uhasibu. Mbagala haja kuja.
Bana, tunasikia kwamba baada ya mechi ya Simba na Yanga inawezekana tukamkosa Chama Msimbazi.
Anaenda wapi? Huyu aliyekuambia unayemkosa anaenda wapi? Chama amesha kuambia damu yake ukichanja Simba. Hawezi kuondoka sehemu yoyote. Umenielewa? Umenielewa sijui?
Bana, poa.
Haina noma.